Sasa ni kwa nini tumefika hapa? Pengine ndicho kinachotukutanisha hapa ili tuweze kupata majibu, na ni vema mkawa tayari kusikiliza, japokuwa natambua msisitizo wako kwamba tunafanya hivyo tukiwa na lengo la kuhakikisha kwamba tunajenga nchi yetu na kuhakikisha kwamba kilichotokea tarehe 29 hakiwezi kutokea tena. Lakini ili kisitokee, lazima tusiwe waongo. Sasa mimi nitajikita kwenye hotuba ya kwako wakati tunafungua na ya mzee Mwananzila. Kwanza nikupongeza, nimefurahi kuona. Nilikuwa nakuona kwenye magazeti, leo nimekuona live. Sasa jambo la kwanza, Mheshimiwa DC, umeanza kwa kuuliza tumetoka wapi? Na mzee Mwananzila akajaribu kuja kukusaidia na mkasaidiana kujenga msingi mzuri sana kwa mtazamo wa kwenu, lakini mimi nitakuja na mtazamo wangu. Tumetoka wapi? Na haya nayasema kwa sababu bahati tulionayo katika nchi yetu, tangu tupate uhuru ni chama kimoja kimekuwa kitutawala ama kutuongoza. Kwa hiyo kama ni elimu nilionayo, natakiwa kujivuna kwamba nimeipata kutokana na serikali ya Chama cha Mapinduzi.